Vijana hoye! Mwenge wa Uhuru Kaskazini Pemba hoye! Hoye! Mbona sauti hazitoki mjini?
Mwenge wa Uhuru oye! Mjini Magharibi safi! Kaskazini Pemba moto moto! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, ndugu yangu Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Dr. Samia hoye! Dr. Hussein hoye! Asanteni sana. Hodi Mjini Magharibi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo hii tukiwa salama na wenye afya njema na kuishi kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa heshima kubwa napenda kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi, lakini pia kwa heshima kubwa sana napenda niwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ya kuimarisha taifa letu siku hadi siku. Mungu awajalie, awape kila laheri. Kwa aina pekee sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunayo furaha kubwa sana kupokea Mwenge wa Uhuru na kukimbizwa kitaifa mwaka 2024 pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu yetu Comrade Godfrey Eliakim Mnzava. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukabidhi sasa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ili uweze kuendelea na ratiba. Naanza na ndugu yetu Ramadhan Makame Hamis ambaye anatoka mkoa wa Kusini Pemba.
Kaskazini Pemba, Mwenge wa Uhuru oye! Kaskazini Pemba safi! Hamasa mpo mpo?
Nimlete Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa Mjini, leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, Wa mkoa wa Mjini Magharibi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024, ukiwa unang'ara, unameremeta, unanukia marashi ya karafuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha nakiri pia kumpokea kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ndugu yetu Godfrey Eliakimu Nzava na wenzake watano pamoja na mwalimu wao. Naahidi kuchukua mwenge huu ukabidhi wilaya zangu tatu leo tukiwa tunaanza na wilaya ya Magharibi B ya dada yangu DC Hamida, lakini pia utakwenda kwenye wilaya ya Mjini ya ndugu yangu DC Msaraka, lakini utamalizia wilaya ya Magharibi A kwa ndugu yangu Mheshimiwa Susan Peter Kunambi. Jumla ya kilomita 104 utatembea mwenge huu, utatembezwa kwenye miradi 23. Hii yote ni ishara ya kwamba tumewapokea. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Tunaomba tutulie wananchi.
Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue muda mchache sana kwanza kukushukuru wewe na timu yako nzima, lakini kabla sijakushukuru, naomba utambue na nilioambatana nao at least kwa uwakilishi hapa. Na jeshi kubwa, na jeshi kubwa na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa, yupo wa mkoa wa Magharibi, lakini kama unavyojua mkoa pekee duniani ambao una mikoa miwili kisiasa ni mkoa wa Mjini Magharibi. Na unanijua kaka yako, mimi si rembirembi, sitakuangusha. Nataka hii cheni iwe imenyooka. Na kujua dada, mimi bila kunihadithia najua uwezo wako, uwezo wako mkubwa, we ni mtu wa sayari nyingine. Lakini nakuahidi kwamba ni Mjini Magharibi kama jina lake, hapa hajawahi kufeli mtu. Na waomba mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na wakuu wako wa wilaya Machachari wote, kuhakikisha kwamba vijana wetu wana Mwenge wa Uhuru huu tunauhitimisha vizuri hapa ndani ya mkoa wetu. Tunaamini mambo hayataharibika, na bado kaka yako ni ngali mzima. Wametoka kwa mama, kwa dada, sasa wamekuja kwa kaka na baba. Na baba yeye ana huruma na upendo pia, na ndio maana anahudumia watoto wake. Kwa hiyo hili nawakaribisha nyote. La mwisho kabisa niseme kabisa kwamba huku na mimi naenda leo kuanza na Magharibi B, kama nilivyosema, kilomita 51 zitatembea kwenye miradi 6 na maeneo mengine mawili, lakini tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Na nataka nikupe taarifa, safari hii mpaka DC Hamida atakimbia mchaka mchaka ndani ya wilaya hii. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri wewe na jeshi lako lote la wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Tunawapenda, tungelipenda tuendelee kuwa na nyinyi ndani ya mkoa wetu, lakini najua mna majukumu mengine ya msingi ya kitaifa. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu mrudi nyumbani salama, mkaendeleze gurudumu la maendeleo. Tunawapenda sana. Mkoa wa Kaskazini Pemba na mkoa wa Mjini Magharibi ni pacha hasa wa fuko moja. Tuna kila sababu ya kukuombeeni kwa Mungu. Tunawapenda sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Mwenge wa Uhuru wa kitaifa, Mungu bariki mkoa wa Mjini Magharibi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Magharibi B oye! Mkoa wa Mjini.
Mwenge wa Uhuru oye!
24 na viongozi wote. Nitambue itifaki yote iliyopo bila ya kuwasahau. Na hii mzee Kimea, naomba radhi sana. Nikumbuke, unajua tena wakati mwingine ukipokea jambo unakuwa na Mungu. Nikumbuke pia uwepo wa wakuu wa mikoa wenzangu watatu, wawili walikuwepo hapa. Alikuwepo hapa Mheshimiwa Rashid Hadidi na Mheshimiwa Ayubu, wapo hapa. Kwa sababu ya muda niliharakisha, naomba radhi wenzangu, pacha wangu sikuwataja, mmenisapoti vizuri hapa. Mheshimiwa kiongozi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, sasa waheshimiwa wote, niko tayari kumkabidhi Mwenge wa Uhuru mkuu wa wilaya ya Magharibi B, dada yangu Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi. Nitaanza kumkabidhi waratibu, magari, madereva yote yaelekee sasa kwake kwa DC Hamida. Naomba nikukabidhi watu hao kwa ajili ya kuanza matayarisho ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi wakimbiza mwenge wote watano kwa pamoja kama tulivyowataja kwenye itifaki yao. Naomba nao nikukabidhi moja kwa moja kutokana na muda. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kukukabidhi mkufunzi machachari mwenye kasi ya ajabu, kaka yetu Meja Ngomambo. Karibu sana. Magharibi oye! Naileta kwenu mashine inayokimbia kwa 5G plus. Mko tayari? Mko tayari Magharibi B? Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nikukabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2024, ndugu yetu, mtoto wetu mpendwa ni Godfrey Eliakim Nzava. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mjini Magharibi safi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote ambao wapo katika mkoa wetu huu wa Mjini Magharibi, hatuagi kwa sababu bado tuko ndani ya mji huu wa Mjini Magharibi, na ni imani yangu kwamba tutaendelea kukutana, ila tunaomba ruhusa tu twende tukakimbize Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Magharibi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna imani ya kwamba mtaendelea kutupa ushirikiano wakati wote tukiwa kule, na sisi hatuna wasiwasi na nyinyi. Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu, tunakushukuru sana. Hodi. Mpo vizuri, si ndio? Tuko tayari kwa kazi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, nachukua nafasi hii kukukabidhi Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magharibi B, Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi, ukautembeze pamoja na kukabidhi na wakimbiza mwenge watano na kiongozi wao kijana wetu Godfrey Eliakimu Nzava na mwalimu wao na kila kitu nilichokukabidhi. Mwenge huu tumekabidhiwa ukiwa unang'ara, unawaka, unameremeta, uko kwenye mikono salama. Tunakukabidhi wewe, utabaki kuwa na mikono salama, utaenda kung'arisha na kumeremeta. Najua kuna manukato ya mwani na mambo mengine. Uende ukautembeze kwenye miradi yako sita na maeneo yako mawili uliyoandaa katika kilomita 51. Namuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Hamida Musa Hamis, mkuu wa wilaya ya Magharibi B, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 17 mwezi wa 5 2024 Na ninaahidi kwamba nakiri kwamba nimewapokea wakimbiza mwenge wakiongozwa na kiongozi wao Godfrey Mzava, na ahadi yangu kwenu nyote kwamba mwenge huu utakimbizwa ndani ya wilaya ya Magharibi B kwa kilomita 51 ndani ya miradi 6 yenye thamani ya bilioni 52 na utakimbizwa katika maeneo mengine mawili ya afya pamoja na miradi ya maendeleo katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Makofi sote kwa wingi.